Ameongelea kwamba kuna kitanzi, kuna nini, na ukienda kwa madaktari kila kitu kina madhara yake. Anakwambia hey, hii hormone sio itafanya nini na nini na nini. Kuna watu tunaambiwa kwamba ukimaliza, kama umefanya kwa siku mbaya, ukipiga lita zako 3 za maji, unakuwa sawa, inayeyusha.
Unayeyusha.
Au ukienda ukanywa soda baridi, ukanywa zile soda kama 3 za baridi, au ukachemsha maji, yani like chai, yani chai kali ile ya chai nyeusi
Maji ya baridi.
Majani mengi.
ya majani mengi, yani kama ile ndio umeshamaliza lile tendo, unaenda unapiga ile chai thermos kama 3 hivi, yani wewe gigida tu gigida gigida, eti kitu kitakuwa sawa.
Lili.
Au kinywa Flagyl.
Sasa hiyo ndio tuna sasa ngojeni.
Ndo au exactly ndio hivyo sasa.
Unajua hilo.
Doctor atuelezee mheshimiwa.
Ndio hiyo Lilian, ndio hiyo kudanganyana. Mimi nao rafiki zangu wanaume wananiambia walifanya chiki chiki china mambo, binti akameza P2 jioni, akameza asubuhi. Kwa saa nyingine pia inaweza hata hiyo P2 yenyewe isikusaidie.
Ni kweli.
Ndio.
Yeah,
Na hicho yani
Sometimes pia ujue na mpango wa Mungu, eh?
thank you.
asante. Mimi nafahamu mtoto ambaye amezaliwa mwezi uliopita na mamake alikunywa P2.
Yes.
Madam,
Kwa hiyo yapo, kwa hiyo yapo unaposema pia Lilian, kuna vitu watu wanajipiga kwamba sijui wengine wanakunywa
Mpango wa Mungu lazima utimie.
maji eti maji lita 3 ina flash.
jiki, wengine maji.
Eti kweli ni kweli maji ina flash?
Can you imagine? No, hapana, sio ukweli. Ila tu inategemea, unajua ndio inaweza ikawa ni safe, unsafe day. Lakini pia unaweza ukapata au usipate.
Na usipate.
Kwani si kuna watu wanataka wapate ujauzito na wana sex hizo siku unsafe day na
Na hawapati. Yeah.
Kabisa.
hawapati.
Yeah.
Yeah.
Kwa hivi vitu pia saa nyingine labda homoni imesha, mambo yameshakataa au nini. Kwa hiyo kubwa labda niseme hivi Salma na Lilian na Suma.
Ndio, Suma.
Kwetu sisi tutawekeza katika kuendelea kutoa elimu ya afya ya uzazi ili kujua njia mbalimbali za uzazi wa mpango, njia mbalimbali za kujikinga na HIV AIDS, lakini mtu anapofanya maamuzi basi afanye maamuzi yaliyo sahihi.
Okay. Sahihi.
Na kwa sababu ya muda, na siku nyingine nitatafuta muda mzuri. Lilian amenivuta sana.
Please.
Lakini nimalize tu kwa kusema kama serikali ya awamu ya 6 tutaendelea kuweka fedha kwenye masuala ya afya ya uzazi, mama na mtoto.
Tunakuomba.
Jingine Lilian, mimi nataka Watanzania tuanze kukubaliana. Usipomweleza mtoto vizuri masuala ya mwili wake, afya yake, ataenda kupata kwenye njia ambazo sio sawa. Ataenda kwa marafiki, ataenda kwenye mitandao. Kwa wakati umefika pia hii tunaita age appropriate sexual and reproductive health information iweze kupatikana. Jana nilikuwa naongea na waziri wa elimu Profesa Mkenda, tukubaliane tutaanza kuitoa katika, inatolewa lakini walimu naingia sawa wanaona aibu
Wanaona
Yes, wanaona
kufundisha, lakini muda umefika, lazima wazazi pia
aibu production.
Kabisa.
tuwaeleze watoto wetu.
Yeah.
Kwa mfano njia hii ya asili inasaidia.
Good morning. Habari za asubuhi.